Kimana wamesema ni one term. Harambee! Harambee! Tunaambia Kasongo wapi? Aende wapi? Aende wapi? Hiyo ndio sauti ya wa Kajiado, watu wa Kimana. Habari yenu? Bwana Yesu asifiwe. Sisi tumeokoka, tumetoka kanisa, lakini tunasema one chochote. Tunasema one term kwa sababu viongozi wa Kenya wamempatia Mheshimiwa Ruto nafasi ya kuweka miradi, ya kuweka project katika Kajiado, katika nchi yetu ya Kenya, lakini Kajiado sasa hivi hakuna project hata moja. Hii Kimana mko na project ya national government? Mko nayo? Na jamaa anakaa hapa tu kujifungia kwa nyumba na anamuongelesha rais kila siku na hakuna project hata moja. Tunadai na nini na mambo ya ofisi peke yake? Mtu anakuja anakula pesa hapo, anapeana pesa, na naambiwa siku hizi mnapewa nyinyi pesa. Juzi Riggy G amesema, ngoja kidogo. Juzi Riggy G ametuambia pale Kajiado East eti watu wa Kimana, watu wa Loitoktok, watu wa Ilasit, watu wa Central, watu wa East, watu wa North, watu wa West, Katoo amewapeleka State House. Mmewahi enda? Riggy G akasema sasa hiyo madharau ya Katoo, kwa nini asipeleke watu wa Kajiado State House? Twende hata sisi tukule 10,000 10,000, maana tumekosa hata hiyo projects. Tumekosa projects. Sasa tunamwambia waache madharau, apeleke watu wa Kajiado State House, hata wao wapate 10,000 10,000, ama namna gani? Mupelekwe msipelekwe? Mupelekwe? Hata mmekataa? Ah, hiyo ni mzuri sana. Hebu wacha aone, si unajua sasa anaona. Watu wa Kajiado, watu wamesema hata hatuna haja na hiyo 10,000 yake. Si ni kweli? Lakini aibu kubwa sana kwa sababu amepeleka watu wa Murang'a, watu wa Nyeri, watu wa Kiambu, watu sijui wa wapi wa Bomet, sijui nini na nini. Hapa watu Kajiado hata hawajawahi wapeleka huko. Waende wasikize uongo yake. So tunasema one term kwa sababu hakuna project Kajiado County. One term kwa sababu hapa Ilasit tulipewa barabara, mpaka sasa hivi haijaanza. Pale kia, hapo mahali inaitwa Ndarara wametengeneza plant ya kutengeneza tomatoes value addition, mpaka sasa hivi haijaisha. Mheshimiwa Riggy G amesema pale Loitoktok ambapo tulikuwa na damu ya kufanya irrigation, mpaka sasa hivi wameirudisha. Pale hapo hivyo Kajiado East walisema wataweka mambo ya sewerage system katika Kitengela town, mpaka sasa hivi tunangoja. Pale hivi Kajiado North tumekuwa na barabara ya kilomita 46, 66, na sasa kutoka leo mpaka sasa hivi hakuna hiyo barabara. Promises na uongo. That is why we are saying one term. Na ndio sababu tunasema tunaungana na Mheshimiwa Rigathi Gachagua ili atuletee mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya. Si tuko pamoja? Ya mwisho, mimi hapa Seki ni seneta wenu wa kaunti ya Kajiado. Wakati mnapopata mashida ya national government, watu wetu wanapodhulumiwa katika mambo ya KWS, mambo ya shida ya serikali hii, nimekuwa nikitetea watu wangu, nikisimama na watu wangu pale kwenye bunge la Senate. Nimesimama na nyinyi vizuri, nimesimama na haki ya watu wanyonge, nimesimama na nyinyi. Na hivi basi nikasema ya kwamba Mungu akinijalia 2027 mimi nitasimama na kiti cha governor Kajiado County. Mumekubaliana na mimi? Utakubaliana na mimi? Wacha nione watu wa Seki, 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 watu wa Seki. Asanteni sana. Mwisho kabisa. Sababu gani kwa nasimama governor? Nataka kuleta uwiano. Nataka kuleta mabadiliko katika nchi yetu, Kajiado yetu ya hii Kajiado yetu. Nataka kuangalia town kama hii, eneo hili ambaye ni agricultural zone. Tuangalie kwamba mambo ya ukulima tumeweka kipaumbele zaidi katika kaunti yetu ya Kajiado. Mambo ya afya, mambo ya matauni zetu kukaa vizuri, kuwa na street lights, kuwa na maji, kuwa na mambo ingine yote ambaye sasa hivi hatupati, lazima Seki ako na suluhisho na wajibu kwa sababu ya mambo kama hayo. Si ni kweli? Tumekubaliana wote. Cooperative society ya watu wetu.